Kuna fekeo ambalo litapita pale Msimbazi kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu jana aliweza kutundikwa goli 2 dhidi ya kikosi cha Azam FC kwenye kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Mambo yakawa hivyo. Leo ni tarehe nyingine ambapo tutakutana hapa kujulishana yale ya kimichezo. Make sure kwamba umesubscribe habari zote uweze kuzipata kwa urahisi na kwa uhakika zaidi kutoka hapa nyumbani, nje pia mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah, ni hapa. Sawa. Sasa tetesi kuhusiana na Robertinho ameweza kutaja kikosi cha wachezaji ambao hataki kuwaona msimu ujao. Wachezaji hao ni Beno Kakolanya, kipa nambari 2 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini pia Nasoro Kapama kutoka nchini Tanzania. Huyu Augustine Okrah, Okra Magic ni miongoni mwa wachezaji ambao inatajwa kwamba hawahitajiki tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Peter Banda, alikadhalika Pape Ousmane Sakho, Habibu Kyombo, Gadiel Michael, Nelson Okwa, Jonas Mkude, alikadhalika Momo Otara ambaye tumeona kiwango chake si cha kuridhisha sana, mambo yakawa hivyo. Na mwanzoni pale aliposajiliwa na wekundu wa Msimbazi moto ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, lakini hivi sasa moto haupo tena, umezimika. Nelson Okwa, yeah, tunafahamu. Jonas Gerard Mkude amekitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba muda mrefu. Je, ni muda sahihi kwa Jonas Gerard Mkude kuweza kuondoka? Gadiel Michael, mchezaji mwingine ambaye hapati nafasi, Habibu Kyombo striker ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club, lakini pia Pape Ousmane Sakho of course ni mchezaji mwingine ambaye amekuwa hana mwendelezo tutasema, ama consistency kiwango tujifahamu, kwa sababu ya kutokupata nafasi since apate ile tuzo ambayo ilikuwa ni ya goli bora dhidi ya ASEC Mimosas, kiwango chake kimekuwa si kile tena. Wonder Kid Peter Banda, yeah, tunafahamu namna gani ambavyo amekuwa si yule tena. Oh, watu wengi wanasema kwamba ananenepa ndani ya klabu ya soka Simba, lakini kiwango ndio hivyo tena. Augustine Okrah, kuna kitu kama kilimpitia hivyo, kwa sababu alikuja vizuri, lakini mwisho wa siku akakwama. Nasoro Kapama, Beno Kakolanya, huyu amekuwa akihitajwa sana kwamba atakwenda klabu mojawapo hapa nchini Tanzania, nyingine pia zikisema kwamba ataondoka na kwenda klabu kubwa barani Afrika. Yeah, tatizo la Moses Phiri. Moses Phiri, taarifa zinaeleza kwamba Moses Phiri atatarajia kuondoka msimu huu kutokana na kutokupata nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ziko hivyo, na hii hapa ni HTM News, tunakufahamisha za kimichezo pekee.